Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Leo ni siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Kwanza nimtakie happy birthday, heri ya kumbukumbu ya kuzaliwa dada. Uishi maisha marefu sana yenye baraka na yenye kumfurahisha Mwenyezi Mungu. Unajua watu huwa tunasahau kumwombea mtu ishi maisha, utaambiwa tu ishi maisha marefu, ishi miaka 1000 yenye baraka tele. Sasa yenye baraka tele, lakini naomba sitakuwa mwambie pia uishi maisha marefu yenye kumfurahisha Mwenyezi Mungu. Unajua zile. Kwa hiyo mimi nakutakia hivyo dada, siku yako ya leo sherekea vizuri kabisa ukitimiza miaka kadhaa. Inahisi itakuwa kwenye miaka 27 au 28 kama wao wanavyosema. Unajua mastaa ni watu ambao wanapenda sana kuficha ficha vitu vyao, hawapendi kutuambia sisi au kweli. Kwamba kuna wengine wanasema kwamba amezaliwa 92, kuna wengine wanasema 93, kuna wengine 94. Sasa unashindwa kuchagua sasa ni kipi ambacho ni cha sahihi kwa upande wa huyu mdada. Tanasha anakuambia amezaliwa 95, Asifa ni miaka 26. Kwa Hamisa inasemekana kazaliwa 94, kwa Sifa ni miaka 27. Kuna wengine wanasema kama amezaliwa 92, kwa atakuwa na miaka 29, sijui vitu kama hivyo. Umeona? Kwa hiyo tunakuwa tunashindwa kujua exactly miaka yake kwa sababu kuna kipindi cha nyuma Timu Zari alishawahi kuposti passport yake ikionyesha ni 92 kazaliwa, lakini yeye anadai 94. Sasa tuchukue kipi tuache kipi? Yeye ameposti picha hizo akiwa amependeza kabisa katika muonekano huo na kusema kwamba I burn with divine energy, kwamba I burn with divine energy. People often wonder how I manifest my dreams so easily. So my mantra is I was made for magic. Mtakubali, mtataka, mtake mstake, mtakubali, ni show show tu. Kwamba watu wanashangaa ni kwa nini anaweza kufanya vitu hivi, kufanikisha mambo yake kwa haraka haraka kiurahisi kiasi hicho. Anakuambia kwamba yeye amezaliwa na akatengenezwa kuwa kwa miujiza, yani mambo yake ni ya chap, kwa sababu kazaliwa yani katengenezwa kwa miujiza, kwa maajabu, kuonyesha wonders kwa watu, mtajua mjui. Wakamwambia kwamba heri ya siku ya kuzaliwa mwanadada mrembo wewe. Wanasema kwamba Yeremia 15 mstari wa 20 mpaka 21 unasema, nami nitakufanya kuwa kama ukuta wa boma la shaba juu ya watu hawa, nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe ili nikuokoe na kukuponya, asema Bwana. Nami nitakuokoa na mkono wa watu wabaya, nami nitakukomboa katika mkono wa watu wenye kutisha. Hayo ni maneno kutoka kwenye Bible. Anasema kwamba ni Yeremia 15:20 mpaka 21. Wanasema kwamba kazi tunayo jamani, sio magazeti hayo sasa jamani. Wanasema kwamba du, I say hongera sana manager Rick Rose, enjoy mama Mobetto. Wanasema kwamba hebu follow me basi uweze kujua nini ninachokifanya zaidi. Wanasema kwamba mambo ni moto sana, jifunze jinsi ya kufunga kamba za viatu, okay? Wanasema kwamba cute. Wanasema kwamba jamani, umenikosha sana kumpa heshima huyu photographer aliyekupiga picha. Wanasema kwamba beautiful Misa. Wanasema kwamba Hamisa wewe ni wa moto my wife. Wanasema kwamba unstoppable. Wanasema kwamba asali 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 mbichi inapatikana kwangu, okay? Wanasema kwamba mama Uturuki Hamisa, most beautiful girl around the world. Wanasema kwamba nataka jamani. Wanasema kwamba umependeza sana ise, umependeza sana, so cute. Wanasema kwamba du, aise Rick Rose yuko wapi aje comment hata kidogo. Wanasema heri ya siku ya kuzaliwa dada, Mungu akulinde na kupe maisha marefu sana, ukapate kufanikiwa mipango yako yote. Usiseme amen. Usiseme inshallah. So kwamba nija wanasema God are you queen, you're so good. Wanasema kwamba jamani Hamisa ni wa moto. Wanasema sawa mama la mama Hamisa, na mimi nakuja kupiga picha na wewe. Nakuja kupiga picha na wewe, ila happy birthday to you. Wanasema kwamba jamani, leo ni siku yake ya mpendwa wetu, malikia wetu, Hamisa Mobetto, tumtakieni jamani heri ya siku ya kuzaliwa. Wanasema kwamba welcome Hamisa Mobetto, beautiful mama, mama FD, mama Fancy and Dylan. Wanasema kwamba welcome, jipatie vipodozi, okay? Mama Rick Rose huyo aka Mama Tumbo. Wanasema kwamba bei sawa na bure. Wanasema sister, don't make American boys get scared when you are mentioning magic. I will not come closer to you mama. Wanasema kwamba du, hey, I'm still single. Wanasema kwamba jamani, heri ya siku ya kuzaliwa mwanamke wetu mrembo, tunakupenda sana.
Wanasema wewe dada, hebu tupumzishe kidogo. Wanasema kwamba lovely mrembo wangu. Wanasema kwamba wakae kando, it's your time mami. Wanasema kwamba Sag Queen. Wanasema kwamba energy. Hamisa akamwambia kwamba game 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 come see. Wanasema kwamba nakupenda sana, pambana dada. Wanasema kwamba the next hit maker, trust me. Wanasema kwamba you may teach us how to manifest. Wanasema kwamba your future is bright, according to Rick Ross. Yani wewe dada sasa hivi ni habari nyingine, hatukuwezi kwa lolote. Wanasema kwamba Magic Daughter Hamisa Mobetto, heri ya siku ya kuzaliwa. Wanasema kwamba baby utatua mwaka huu, yani sisi hatuna ujanja mbele yako. Wanasema kwamba jamani, awe mtoto wa Mobero nakupenda sana. Wanasema kwamba nakuuliza tu, nakupenda sana Misa wangu peke yangu, I love you so much. Wanasema kwamba unatutesa kidhungu chako Misa, ila happy birthday to you. Wanasema kwamba siku hizi Hamisa kutuandikia caption za Kiingereza kusudi Shem Tundo asome peke yake. Kikweli unatukosea sana, si mashabiki zako wa Tanzania, unatukosea, sio poa. Wanasema kwamba the queen peke yake. Wanasema kwamba job seeker follow my page. Wanasema kwamba jamani, huyu ndo mrembo, heri ya siku ya kuzaliwa na Mungu akuweke sana. Wanasema wanaume siku hizi hawana nguvu kabisa. Wapo wapi wale walikuwa okay. Wanasema kwamba this is very romantic. Wanasema kwamba unanipa nguvu kweli ya kujishaua. Wanasema kwamba nakupenda sana mtoto, mambo ni moto. Wanasema kwamba birthday role. Wanasema kwamba happy birthday my queen, my role model. Wanasema kwamba nakupenda sana Hamisa wangu. Mary Mother of Jesus, you are Hamisa Mobetto. Mary Mother of Jesus, you are Hamisa Mobetto, okay? Wanasema kwamba happy birthday to you my queen. Mungu akuweke maisha marefu sana. Happy birthday Hamisa Mobetto. Wanasema kwamba wale wa manesi madaktari kwenye mtandao, mtu mkwewe, siko namaanisha nini? Wanasema kwamba jamani, Hamisa, heri ya siku ya kuzaliwa, happy birthday Mobetto, we love you. Wanasema kwamba sure, you deserve it. Wanasema goddess Hamisa, atoka umpate Rick Ross, caption zimebadilika, zimekuwa ni za kizungu tu. Wanasema kwamba my queen, I love you so much. Wanasema kwamba du, kweli Hamisa umenoga ise. Nikikuangalia kwa movie ya cha usiku hadi leo, hongera sana ise. Umetoka mbali, umepambana kufika hapo, umebuild your own empire until now, wewe ni moto. Wanasema happy birthday my queen. Wanasema happy birthday my Mitha, happy birthday my love, happy birthday my role model, Sagittarius baby, nakupenda sana. Happy birthday Hamisa Mobetto, Mama fans, Mama Dylan, you were born to be a star. You will be forever a star in Jesus name. Let's say amen. Hizo ni baadhi ya comment za watu kwa Hamisa Mobetto hapo, wakiendelea kumuisha watu kwa kulingana na kile alichokiandika vitu tofauti tofauti. Hebu na sisi tunakusogezea kama kawaida.